Hello Tanzania, kwa majina ninaitwa Mpoki Minga, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini pia ni mwandishi wa vitabu, napatikana mahali hapa hapa Morogoro mjini. Ninapenda kukaribisha kutazama Pazia TV, maana mimi ndipo ninapokesha huko.
Wa Mungu wangeweza kusema jambo wakati nyinyi mnavuta hapo pumzi, ningewaruhusu pia. Karibu karibu mwenyekiti, mwenyekiti uweze kuwakaribisha watumishi wa Mungu walau waseme lolote.
Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwani tukiwa tunaendelea na chakula.
Jioni. Kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba wakati unakula cha msingi nipe sikio. Endelea kula, nisikize tu dakika chache. Sitazungumza mahubiri kwa sababu hayo utayapata kesho Jumapili utapokwenda kule kusali. Lakini mimi nataka nikutie moyo wewe ambao umekuja katika hii dina, inaitwa nini? Gospel dinner. Yaani manake ni dina ya Injili. Okay. Nikutie moyo na wewe mwingine ambaye unajua kuna wale ambao amezoea matatizo sana kiasi kwamba akisikia raha anaanza kuogopa. Anasikia nimeanza kukosea nini, unaona? Kwa sababu yaani yuko so accustomed na changamoto kiasi kwamba akisikia kuna amani fulani na utulivu fulani anaanza kujitilia mashaka, labda nimeanza kukosea nini. Lakini nikwambie kitu kimoja, Mungu alipotoa zawadi ya uzima, lengo lake ni kwamba uweze kuenjoy life. Life haikukusudiwa wewe uivumilie. Tunalazimika kuivumilia kwa sababu ya kutokuwa na skill ya kuweza kumanage life. Unaona, ndio ukisoma ile kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 ambayo tunaifahamu, inasema mwivi haji isipokuwa kuchinja, kuua na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Ukiangalia hilo neno kutoka katika tafasiri iliyotumika kuandika maandiko, inatafasirika hivi: nalikuja ili wawe na uzima kisha wafurahie maisha. Unaona? Kwa hiyo maisha yalikusudiwa tuweze kuyafurahia, na ndicho Yesu aligharamikia ili tuweze kuwa huru. Ni kweli kabla hujaokoka tulikuwa huru, Biblia inasema lakini tulikuwa huru mbali na haki. Lakini this time tumekuwa huru, huru mbali na dhambi. Na kwa hiyo sisi ambao tumeweka maisha yetu kwa Yesu Kristo ndio tuna sababu kubwa ya kimsingi ya kuweza kuwa na furaha ya kweli, kuweza kuwa na kuenjoy life kuliko ambavyo watu wengi wanafikiria. Mara nyingi tunashindwa ku understand Yesu kwa sababu tunadhania kila tukifikiria juu ya Bwana Yesu, jambo la haraka sana linakuja ndani ya ufahamu wetu ni ibada. Ibada, kusifu, kuomba, kuimba, lakini Yesu ni mfano mzuri sana wa social life. Yaani Yesu ndio aliweza kuthibitisha yale maisha ya kijamii. Yesu alikuwa anafikika, anagusika, na Yesu alikuwa anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tukijifunza kwake, au anasema tukimtazama yeye aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani, tukimtazama yeye. Na ukaangalia Yesu alikuwa ni mtu ambaye ni very social. Kuna wakati alikwenda kwenye harusi, ilikuwa sio Bible study, ilikuwa ni harusi, haikuwa wala sio revival meeting, ilikuwa ni harusi. Na harusi